تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. فالمتدينون كثيرون، ولكن اللي يتمسكون بالدين الصحيح قليل. انتبهوا لهذا.
قال رحمه الله: حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب. هي إبراهيم، يعني إبراهيم الله خطأ في الطبع، خطأ kwenye uchapishaji. هو إسماعيل بن إبراهيم بن علية، معروف بن علية، عن أيوب السختياني قال سمعت القاسم بن محمد، القاسم بن محمد بن أبي بكر بن الصديق، هو ni mmoja katika fuqaha المدينة السبعة aliwataja Ibn al-Qayyim kwenye baitain kwenye I'lam al-Muwaqqi'in: idha qila man fil ilmi sab'atu abhurin riwayatuhum laysat 'anil ilmi kharija. Thumma qala faqul hum Ubaydullah Urwatu Qasim Sa'id Abu Bakr Sulaiman kharija. Al-Qasim ده Ubaydullah Urwatu Qasim Sa'id Abu Bakr Sulaiman kharija. هذا بيتين، بيت mbili ذكر ابن القيم kwenye I'lam al-Muwaqqi'in لما ذكر فقهاء الأمصار. أنا ameanza kitabu chake kutoka fuqaha Makkah, fuqaha al-Madina, fuqaha al-Misr, fuqaha, ثم ذكر هذا البيتين alipokuja kwenye Madina akasema ni fuqaha al-Madina as-sab'a al-ma'rufun. Naam. يقول القاسم سما إنكم تسألون عما لا نعلم، إنكم تسألون عما لا نعلم. Nyinyi mwatuuliza mambo mengi ambayo hatuyajui. Wallahi law alimnahu ma katamnahu. Akala kiapo, wallahi law tuyajua hayo masail tungeambia. Man yaqul hadha al-kalam? Ha? Subhanallah. Fuqaha, ha? Min fuqaha al-Madina as-sab'a, min kibar ahli al-fiqh wad-din. ايش يقول؟ Nyinyi mwatuuliza masaili mengi la na'lam, hatujui kwa upe. Sasa we fuqaha Madina mzima, min faqih la ما يبالون hawajali, لأنهم يعرفون أن من كمال العالم ألا يعلم بعض الأمور، هذا لا بد من، لأن واضح هذا وعد ومعروف، الله سبحانه وتعالى ذكر هذا في القرآن، واضح لا بد، وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Yule anadai yake ni nyingi, huyu ni jahil sasa, hajui chochote. Hadha jahil alladhi yaqul ana alim تعلمت خلاص انتهيت، والله هذا جاهل. لأن يقول الله سبحانه وتعالى وما أوتيتم من العلم إلا قليل، نزر يسير من فيض من البحر. لذلك هؤلاء أدركوا هذه المعاني. Ambia nyinyi mwatuuliza sana, msifikiri sisi tutakujibu, hatutaki, la, hatujui, hatujui, ndio maana hatuwajibu. Wala asema wala stahlalna kitmana, wala sisi hatujahalalisha kuficha ilmu. Tunajua kuficha ilmu ni kabira min kabair dhunub. Tumeisoma aya juzi darasa za nyuma tukapita, innal ladhina yaktumuna ma anzalna, Allah subhanahu wa ta'ala akawalani. Kwa wanajua kwamba hili ni dhambi lenye laana na ni kabira, wanayaarifun. Lakini ilishkal si kwamba hatutaki, la na'lam, sisi hatujui hayo masail, na ndio maana hatuwajibu. Kwa hivyo yani msikasirike. Oh, kila kikuuliza swala hujui, ndio hivyo hali ni sasa. Kama sijui niseme najua. Saa nyingine mtu atakushangaza, wewe utamwambia la, hii masala mimi sina jibu, sasa sijui, au mpaka ipi, sasa itakuwaje? Kama itakuwaje vipi sasa? Nikusinangie jawabu nikupe? Hamura, yani tatahajjab baadhi al-umur. Na watu kama hawa ndio wanamchochea mtu saa nyingine kutoa fatwa bila ya ilmu. Ma yaliq ikhwan, umemuuliza mtu swala, يقول لك خلاص خليني انظر, wacha amhilni, nipe muda, wacha niangalie, nitakujibu baadaye. Tumeona mtu yani haridhiki, subhanallah, kwa nini sasa mimi nina haraka kadha kadha kadha. Sasa akupe tu jawabu utasikia raha, thumma yukhti huwa, akupotoshe na wewe baada dhalik, ma alfaida? Na kibara ahli alilm kanu yakuluna kadha. Malik, mjua kisa cha Malik rahimahullah, الشيخ بن باز الله يرحمه كثير من المواقع يقول يسأل سؤال يقول خلاص انذرني أيام، nipatie siku mbili tatu inshallah ujibu. ثم يجي يوم الثالث يقول أين السائل اللي سأل؟ هذا من كمال أهل العلم، من كمال. Na huyu mtu kama huyu ndo utamuamini. Ina maana huyo kama hajui atakwambia ukweli mimi sijui, na huyu ndo mtu wa kuaminika. Lakini kila ukirusha anarusha jibu. هذا فيما في بلا شك تشك في الأمر، تشك في بعض الأمور kwa nini? على كل حال إخوان، Hizi nusus lazima tukae wasat. Nusus kama hii ya kuonesha alwara watasaddur fi alilm, uiweke na aya za kuonesha kitman alilm. Sasa uziweke zote kwenye macho yake. Kunyamaza haifai, kama wajua haifai, makosa. Maana si suluhisho. Maana mtu sema ikiwa sasa makemeo namna hii, mimi khalas ufunga kitabu sisomeshi mtu wala kumjibu mtu. Hiyo si suluhisho. Utakuwa waficha ilmu lindak, utaingia kwenye dalili nyingine ya kukataza huko ya laana. Na haifai kujisukuma kutasaddar. Allah sema wa antaqulu ala Allah ma la ta'lam. Sasa ukae katikati baina nasihi na hii ndio dira itakukuongoza. Wallah, hizi aya mbili ziweke kwenye macho yako. Hakuna kimbele mbele, ile aya itakukomisha. Na wajua ukanyamaza, kuna aya nyingine mbele yako. Idhan alwasat, kaa katikati. Dawa nini? Unaoyajua utayasema, usiyajua utayarudisha ilmu yake kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio tajtami'u al-adilla, dalili zitakuwa zimekuwa hivyo. Nusus kama hizi zisifanye kama msukuma mtu ikiwa hali ni wacha mimi nijitokeze, hantabe. Lazima ahliya pia, lazima ahliya. Na ukijitokeza usiyajua usiingilie. Ziko kadhaya zingine ma yakhudhu fiha illa kibar ahli alilm. Tukuta mtu aje na masail mu'dhila, anakuuliza ihda tulab alilm, na mtu hata haya masail mazito min an-nawazil al-khafiyya, yenyewe ile masala baina inda ahli alilm yana utata, tamkuta mtu yakhudhu fi khalas. Bila shaka usimsukume mwenzako kwa hivyo. Na vile vile kama ana ilmu ya wajib anaweza kuitoa kuambia watu, haifai pia anyamaze. Kwa hivyo zote dalili mbili aziweke kwenye macho yake.